Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Amen. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Hiyo mstari tukasema tutazungumzia teme inayosema sababu ni siku za mwisho. Hata kwa wale wasiopenda neno la Mungu, hiyo ni alama ya. Kwa maana Biblia yangu inaniambia kwa siku za mwisho neno la Bwana litakataliwa. Mwandishi wa kitabu hiki ni mtumwa wa Injili ambaye waliitwa Paulo. Hii ni barua aliyoiandika kwa mwanaye Timotheo, kwa sababu watafiti wa Biblia wanasema kwamba waraka wa kwanza na wa pili wa Timotheo pamoja na Tito inaitwa nyaraka za kichungaji. Ilitamani hiyo nyaraka aiambie dunia ili Timotheo atakapoona mambo yakitokea kanisani asipate kuogopa, kwa sababu itakuwa ni alama za siku za mwisho. Jehova akatamani tuzungumze neno hili kwa muda mchache, na ni alama ya mimi kuvua vazi langu, kwa sababu ni kama mzigo ambao Jehova ameandaa au ameuweka ndani yangu. Ni kweli tuliandaa, lengo kubwa haikuwa kwa ajili ya nyimbo tu, lakini ingine lengo ilikuwa ni kuondoa mzigo ambao Jehova ameuweka ndani yangu, ili siku za mwisho watu wengi wasije wakamlaumu Bwana, wala Jehova asije kuniuliza kwa nini niliweka ujumbe ndani yako alafu haukunena kwa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipotafakari kuhusu siku za mwisho, mitume na manabii walitabiri sana kuhusu siku za mwisho. Danieli alitabiri, wakina Yoeli walitabiri, Yesu alipokuja akatabiri, Yohana mwanafunzi akatabiri, hata na Paulo akatabiri. Lakini nilipochunguza utabiri wa Yesu na utabiri wa Paulo upo tofauti, kwa sababu Yesu aliongea utabiri kuhusu mabadiliko ya dunia, akasema kwamba siku za mwisho patatokea matetemeko ya ardhi. Lakini yeye Yohana mwanafunzi wa Kristo, yeye akasema kwamba siku za mwisho patatokea mnyama mwenye vichwa saba, mwenye vichwa viwili. Lakini Paulo akazungumzia kuhusu tabia itakayotokea siku za mwisho. Kwa maana siku za mwisho zinawaka na wanadamu wengi wametimiza maandiko. Bandugu mlio hapa siku ya leo, nakuja kutua mzigo wako, kwa sababu alama za siku za mwisho hata na walio kanisani wanazitimiza. Ndio maana ukishasoma katika nyaraka hii, ukishashuka sura ya pili, ananiambia ya kwamba siku za mwisho watu watakuwa wenye kupenda fedha, wasio na shukurani, wasiotii wazazi wao. Hiyo itakuwa ni kati ya alama zitakazotokea siku za mwisho. Hata ufanye fujo, mimi natoa mzigo wangu, na siku za mwisho Jehova ataniuliza jambo, kwa maana siku za mwisho zinawaka kama tanuru, na vijana wengi wanaoishi maisha ya kanisa wamepoteza wokovu wa Kristo, kwa maana wanachanganya Kristo na dunia. Unajikuta Mkristo ako na identite mbili, kwa akiwa kanisani ni Mkristo, akitoka kanisani anakuwa kijana anayepratike maisha ya masturbation na anaishi maisha ya maombi. Biblia yangu inaniambia kwamba siku za mwisho ni nyakati za hatari, na Wakristo wengi wataanguka. Frere, kuokoka, siri ya kuokoka sio kuimba mkwaya tu, kwa sababu kuna tofauti kati ya karama na tunda la Roho. Kwa maana Yesu alitupa karama, lakini ni sharti tuwe na tunda ya Roho. Hata uwe na karama lakini hauna tunda la Roho, ufalme wa mbingu hauingi. Kwa sababu wengi wanajivunia karama. Wakristo wengi wanajivunia karama. Mimi ni mhubiri wa habari njema, mimi ni mwimbaji mashuhuri. Frere, hata nihubiri hapa watu waokoke, lakini mimi Jerome nasema hiki, kama sina matunda ya Roho hakuna ufalme naweza. Kitakachoniingiza mbingu sio karama yangu, kwa sababu Biblia inaniambia kuna tofauti kati ya karama na tunda la Roho. Unaweza kuwa uko mwimbaji lakini uko kahaba.
Kubaliwa mbinguni.
Amen.
Kwa maana Biblia inaniambia ya kwamba siku za mwisho hata watumishi watakataliwa. Naweza nikahubiri Injili na siku za mwisho nikakataliwa, na nikajikuta mimi ni kilalo ninachovusha wengine, lakini katika kitabu cha uzima sijulikani. Kwa maana wengi watakuwa wenye kupenda fedha kuliko hata kumpenda Mungu. Unajikuta mtu ana uwezo wa kutoa kafara kwa ajili ya pesa, mtu huyo anatimiza siku za mwisho. Kwa maana Yesu anasema ni heri wewe maandiko yasikutimilie heko.
Amen.
Siku ya leo mimi Jerome natua mzigo wangu ya kwamba hakuna damu ya mtu yeyote aliyeingia hapa itakayodaiwa siku za mwisho, kwa maana wataingia makanisani, lakini neno la Mungu halitawabadilisha. Watakuwa mfano wa mbegu iliyoanguka kwenye barabara. Wanasikia neno, lakini ndege anapokuja analilarua. Watatabiriwa sana kanisani, lakini wakitoka kanisani wanaenda kusema matabiri yale yalikuwa ya uongo. Hiyo ni alama ya siku za mwisho. Wataishi maisha ya wokovu, lakini wako na carte d'identité, ni Wakristo huku, lakini huku ni wapagani. Ninyi Wakristo, jueni na mfahamu ya kwamba hasira ya Bwana inawaka kwa mtu yeyote yule ambaye atakaye timiza maunabii za siku za mwisho. Watatamani mafundisho ya kufurahisha masikio yao, wakiambia ya kwamba toa utabarikiwa, lakini hawatafurahia maisha ya kuokoa, hawatafurahia mahubiri ya kufurahisha ya kuokoa maisha yao. Hiyo ni alama ya siku za mwisho.
Hallelujah.
Wataimba kanisani, lakini huku wakienda nyumbani wawaheshimu wazazi wao. Ninyi wa Kristo, tafuteni Mungu kwa sababu neema bado ipo. Mwisho wa neema unakaribia. Mwanadamu yeyote yule ambaye atajikuta akuandikwa kwenye kitabu cha uzima siku za mwisho atakemewa na kufukuzwa. Sishangai kuhubiri habari njema. Kikubwa sio kuhubiri habari njema, lakini kikubwa ni kubalika katika ufalme wa mbingu. Siku ya leo, siku ya leo, Wakristo tumtafute Mungu, kwa maana neema bado ipo. Kwa sababu kitabu cha Kutoka kinaniambia ya kwamba Musa akamwambia Jehova, ukiangamiza watu hawa ni heri mimi uniondoe katika kitabu chako cha uzima. Nikakumbuka Jehova akamwambia Musa, wewe Musa nisikilize, yeyote yule aliyenitendea dhambi ndiye nitakayemwondoa katika kitabu changu cha uzima. Wewe jeune mwenzangu, serviteur de Dieu, unayeservire Mungu na huku unaishi maisha masturbation, ufalme wa mbingu hatuingii. Unaimba lakini huku hauheshimu wazazi wako, ufalme wa mbingu haututoboe. Msishangae mnadunda watu wanalia hapa. Siri kubwa, tuishi maisha ya utakaso.
Amen.
Tunaweza tukaimba na siku za mwisho tukakataliwa.
Amen.
Sio mbali, ni hapa karibu. Jehanamu inawaka, inakwenda kumeza watu wengi. Yeyote yule ambaye hatavua vazi lake katika damu ya mwana kondoo hataingia katika ufalme wa mbingu.
Mwimbaji akasema, Yesu akasema ya kwamba siku za mwisho ni siku ambazo ni hatari sana, kwa maana chukizo la uharibifu litakapoingia mahali patakatifu, jueni na mfahamu ya kwamba siku za mwisho zinakaribia. Namaliza, nisiwachoshe. Mimi navua vazi langu. Asiyetafuta Kristo ole kwake. Wewe ambaye ni shabiki kanisani, wewe ambaye unashabikia kanisani, wengine wanakwenda mbingu, wewe unabakia kuwa shabiki, unashabikia, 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 utabakia kuwa shabiki na watakatifu wanakwenda. Tunasema asante Jehova. Navua vazi langu katika siku za mwisho, kwa maana Biblia inaniambia kwamba siku za mwisho ni siku za hatari, hata waliochaguliwa wataanguka. Baba, tusaidie tumalize safari salama. Tumetoka mbali ili kuja kufanya huduma, lakini tukumbuke Jehova, na yeyote aliyesikia neno hili acha iwe mbegu iliyomwangika kwenye udongo ulio bora, utazaa matunda maelfu, ili tusije tukaanguka katika kutimiza unabii, kwa maana hasira yako inawaka hasa kwa sisi ambao ni wahubiri wa habari njema, alafu hatufanyi shughuli ya mbingu. Baba, umetuambia ya kwamba siku za mwisho utatutapika, utatutapika.